Umemwona Eliza jamani?
Swali linakuja moja, atakubaliwa?
Mzee, Hustu ulimfukuza shule, amefuata nini hapa? Ondokeni bwana. Mimi siwezi kupindisha sheria, naomba mtoke.
Lakini mwalimu, huyu sio ameshajifungua.
Kwa hiyo akijifungua Kwa mwongozo upi?
yuko tayari kuendelea na masomo. Si nimesikia kwamba ukishajifungua unaruhusiwa kuendelea na masomo.
Mwalimu, lakini mimi nilibakwa. Ila mwalimu, napenda kusoma mwalimu. Mwalimu nisaidie.
Siwezi kuwasaidia. Mimi naomba ondokeni tu. Mimi mtekelezaji wa sheria tu jamani.
Tafadhali tusaidie chonde chonde mwalimu, niko chini ya miguu yako.
Hali yenyewe mnaiona hii jamani. Naogopa kutumbuliwa mzee, naomba mtoke bwana. Binti.
Serikali itoe miongozo itakayowawezesha watoto wa kike kuendelea na masomo baada ya kujifungua.
Tafakari, chukua hatua.
Ni Juni 17, 2017. Karibu sana, mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mwanza inamshikilia afisa mtendaji wa mtaa wa Mtakuja kata ya Kishiri wilaya ya Nyamagana Bwana James Edward Mwakisemela mwenye umri wa miaka 39 kwa kosa la kushawishi na kupokea rushwa kiasi cha shilingi 200,000 kinyume na kifungu cha 15 1A cha sheria ya kupambana na rushwa. Mtuhumiwa alitenda kosa hilo mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 6 2017 baada ya kumwomba rushwa mfanyabiashara mmoja anayefanya biashara zake katika eneo la Mkolani ili asimuondoe kwenye eneo analofanyia biashara kwa madai ya kuwa eneo hilo ni hifadhi ya barabara. Ernest Makale, mkurugenzi wa TAKUKURU mkoani Mwanza, huyu hapa.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Mwanza imemkamata afisa mtendaji wa mtaa wa Mtakuja kata ya Kishiri wilaya ya Nyamagana na mkoa huu wa Mwanza kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 200,000. Mtumishi huyu aliomba kwa mfanyabiashara wa zana za kilimo ambaye zana zake ameweka kwenye eneo ambalo ni hifadhi ya barabara. Kuweka kwenye road reserve, huyu mtu akateka advantage akaenda kwake akijitambulisha kama ni mhandisi wa jiji, na kwa hiyo akamtaka aondoe hivyo vitu zana zake za kilimo au ampe shilingi milioni 1. Kwa katika kujadiliana wakajadiliana mpaka wakashushana mpaka kwenye 200,000. Sasa mwananchi huyu akawa muungwana akaja ofisini kwetu.
Mtuhumiwa huyo alianza kuomba kiasi cha shilingi milioni 1 na baadaye kutoa punguzo hadi kufikia makubaliano ya shilingi 200,000, ambapo siku ya tukio mtuhumiwa alimtumia mtendaji wa kata ya Mkolani Bwana Godfrey Joseph Mwangoda mwenye umri wa miaka 35 akampokelea kwa niaba yake, na ndipo alipoangukia kwenye mikono ya maafisa wa TAKUKURU.
Pamoja na kumkamata kwa akipokea hizi 200,000, tulipomfanyia upekuzi tulikuta na 1,050,000 ambayo ameshindwa kuitolea maelezo ameipata wapi. Wote aliowataja kwamba wamempatia hiyo hela, tuliwahoji wakasema hawajawahi kumpa. Kwa hiyo tunadhani ni fedha ambayo aliipokea pia kutoka kwa wananchi wengine waliotapeliwa na yeye, sababu ni fedha ambazo zilikuwa ni mpya, namba zinafuatana na hakujua idadi zake, na licha tu ya kutokujua idadi zake, wote anaowataja kwamba kwa sababu mwanzoni alisema amezitoa kwa Barnabas ni Bengo ambaye ni Mbogo Mining and General Supplies Managing Director, akakana hajawahi kumpa hizo hela, akabadilisha akasema basi alipewa na mke wake, mke wake naye amekana. Kwa hiyo ni swala la linalotupa mashaka kwamba huyu mtu atakuwa pia tena wakati huo huo anamuomba mtendaji wa mtaa wa kata ya Mkolani amchukulie.
Kwa upande wake mtuhumiwa huyo Bwana James Edward Mwakisemela amekana kupokea kiasi hicho cha fedha kutoka kwa mfanyabiashara huyo kama anavyobainisha.
Kimsingi baada ya kukamatwa na maafisa wa TAKUKURU, ikawa nimeelezwa anatuhumiwa kushawishi na kuomba rushwa, na obviously baada ya kumkamata aliyepokea hiyo rushwa ambaye ni Bwana Godfrey Mwangomba, mtendaji wa kata ya Mkolani, akawa amenitaja mimi kwamba nimemtuma kapokee hiyo rushwa. Baada ya kukamatwa na wale maafisa, akanipigia simu, bwana uko wapi? Niko mjini, hebu njoo tuonane na shida. Kumbe yuko chini ya mikono ya maafisa wa TAKUKURU. Kweli nikakutana naye, ametoka nao Mkolani, nikakutana naye hapo NMB. Wakati huo mimi nilikuwa niko njiani nataka nielekee kununua chakula cha kuku. Kabla sijaongea na Godi, ikabidi bwana mmoja akaja nyuma yangu akanikamata, ndio uko chini ya ulinzi, unatuhumiwa kuomba na kushawishi kutaka kuchukua rushwa. Basi ikabidi nikafika mpaka ofisini kwao, nikahojiwa na yule Godi alikuwepo, kaeleza hapana, na yeye alikuwa tayari kwamba washamkamata, wamemkamata na hizo fedha shilingi 200,000. Mimi nikawaeleza kwamba kwa kweli mimi sikuweza kumtuma na singeweza kuthubutu Kumtuma aweze akapokee hiyo pesa. Unless otherwise, kama mimi nilikuwa na mpango huo, ningeenda kuchukua mwenyewe hizo pesa. Kulikuwa kuna haja ya msingi ya mimi kumtuma yeye kwenda kupokea.
Tanzania, naitwa Deo Vugiro.
Naitwa Emmanuel Mwita.
Kwa pamoja tunasoma udaktari mwaka wa pili hapa Bugando, Mwanza, Tanzania. Tunaitizama Icon TV na Dani Kaboma.
Icon TV. Hello.
Wacha nyota wakati.